Ni kwamba biwi la simanzi limetanda huko Belgut, kaunti ya Kericho, baada ya mwanafunzi wa kike wa shule ya upili ya Keben kuuawa na anayedaiwa kuwa mpenziwe kutoka shule hiyo hiyo. Madaktari katika hospitali ya Sigowet walishindwa kuokoa maisha ya binti huyo kutokana na majeraha mabaya ya kisu kifuani. Polisi wanamzuilia mshukiwa huku uchunguzi ukiendelea. Hebu tumpate mwanahabari Rose Wangoi na taarifa kamili.
Biwi la simanzi limetanda huko Belgut, kaunti ya Kericho, baada ya mwanafunzi wa kike wa shule ya upili ya Keben kuuawa na anadaiwa kuwa mpenziwe kutoka shule hiyo hiyo. Madaktari katika hospitali ya Sigowet walishindwa kuokoa maisha ya binti huyo kutokana na majeraha mabaya ya kisu kifuani. Polisi wanamzuilia mshukiwa huku uchunguzi ukiendelea.
Ikasemekana ni kijana ambaye anajulikana kabisa, kijana ambaye hatukuwa tukifikiria anaweza kutenda kitendo kama hicho. Ameweza kumdunga huyo msichana mdogo, msichana ambaye alikuwa na tabia mzuri, hatukuwa tunatarajia kuwa na tabia yote mbaya.
Already the culprit, we have the culprit already in our custody. He is being processed, and I can assure you very soon we'll have him taken to court.
Kwingineko, hali ya majonzi imegubika kijiji cha Laini Githunguri, kaunti ya Kiambu, baada ya mwili wa mtoto msichana aliyekuwa darasa la 4 kupatikana katika mto Ruiru. Wanafamilia na wakazi hapa wamedokeza kuwa mtoto huyo alipotea Jumatatu majira ya jioni, huku wenzake waliokuwa naye wakishindwa kueleza kabisa kilichotendeka. Aidha, wameelezea jinsi walivyodokezwa na mmoja wa watoto waliokuwa na marehemu, jambo lililopelekea kuanza kibarua cha kutafuta mwili ambao baadaye ulipatikana mtoni Ruiru.
Hata wale watu wazima hawezi kuja kuogelea bila kujua iko namna gani. Kwa naona kama maji imesimama, labda walikuwa wanafikiri labda ni damu. Sasa wakati kaliruka, hata wengi ako kengine kalikuwa kanasema hata ako kangeenda.
Mwili wake kwa sasa umehifadhiwa katika mafakani ya Mkoe ukisubiri kufanyiwa uchunguzi wa maiti ili kusaidia katika upelelezi. Kisa hicho kimejiri siku moja tu baada ya watoto wengine watatu kupoteza maisha yao kwa kuanguka ndani ya kidimbwi cha maji katika kijiji cha Mudhara, eneo bunge la Juja, kaunti ya Kiambu. Wazazi wakiombwa kuwa makini zaidi msimu huu wa mvua kubwa ili kuzuia maafa zaidi.